Karibu rafiki mpendwa katika mfululizo wa mafundisho yetu. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia masomo yote ambayo tunaendelea kupeperusha hapa. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Leo kama siku ya nane, kumbuka somo tulilolitoa jana ielezea kuhusu punguza, usipuuzie ishara yote ambayo mwili inakupa. Kuna ugonjwa wa kiharusi. Mpendwa, somo la nane linatokea na kichwa kinachosema, je, unaweza kupunguza hatari za kasa? Je, tunaweza kupunguza hatari za kasa ambayo inaitwa saratani? Je, tunaweza kupunguza hatari za saratani? Jibu ni ndio. Katika somo kuja tuende pamoja, tutaomba. Asante Mwenyezi Mungu kwa neema ya ajabu ambayo umetupa. Bariki yule mtazamaji na umtakase Mungu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa na rafiki, katika somo la leo tunakuja na kitabu chetu Mwelekeo wa Afya Yako. Geuza mwelekeo wa afya yako. Mtu anaweza kusema, je, saratani kweli ni mwisho wa maisha ya mtu? Jibu ni hapana. Saratani sio mwisho wa maisha yako. Kuna tumaini, kuna tumaini. Mpendwa, kumbuka shahiri ambazo tuko nazisoma sana hapa, Wakorintho wa kwanza 6 aya 19, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa namna yako ya kushughulikia mwili wako unaweza kupunguza hatari za magonjwa fulani, lakini unaweza pia kujisaidia na kujiepusha na madhara ya mambo fulani fulani ambayo yanaendelea kutokea katika mwili wako. Sasa swala la msingi ni hili: je, kila saratani inaweza kuzuilika? Mpendwa, hapa tunahitaji tutafakari sana ili tuwe waaminifu kulingana na kitabu chetu hiki. Jibu ni hapana. Hatuwezi kusema ukila vizuri hutapata magonjwa. Hakuna, hatuwezi kusema hivyo. Hata unaweza kula vizuri, lakini tu magonjwa itatokea. Tunaishi katika ulimwengu ambamo vita vinaendelea, vita kuu kati ya Kristo na Shetani. Na vita hivi utakuta ngumi zinazotokea kwenye vita hivi ni matatizo mbalimbali, magonjwa, vita, njaa, mateso, mtetemeko. Yaani hivi vyote ni madhara ya vita vinavyotokea kati ya Kristo na Shetani. Ndio maana hatuwezi kusema ukila vizuri hauwezi kupata pia saratani. Hatuwezi kusema ukila vizuri hauwezi kupata magonjwa ya kisukari, hapana. Lakini unaweza kujizuia baadhi ya magonjwa mengi katika uchaguzi wako wa chakula na katika uchaguzi wako wa matendo ya maisha, mitindo ya maisha, mpendwa. Sasa ni vitu gani vinavyoleta hiyo saratani kasa katika maisha? Mpendwa, ukitaka siku moja uepukane na tatizo hizi, jambo la kwanza, ogopa tumbako. Moja ya tabia za kuepuka sana tena sana tena sana, epuka tumbako. Moja muhimu ya mambo yanayoleta wengi kupata hasara na matatizo ya kasa, kunakuwa moja, namba ya kwanza ni tumbako. Inabidi uelewe kwamba tumbako hili unapoliweka kwenye mwili unamkosea Mungu, kwa sababu unaharibu mwili wako. Kati ya vitu vya kuepuka na vya kukimbia, epuka tumbako. Msichana, usikubali kuolewa na mlevi, usikubali kuolewa na mvutaji. Wewe mwenyewe unapokuwa karibu na anayevuta, na wewe unavuta. Ndio maana tangazo linapotokea utafakari sana, iweni na hekima katika uchaguzi. Tumbako ni mlango wa pekee unaokuwa wazi, umefunguliwa kwa ajili ya magonjwa mengi ikiwemo saratani. Elewa hiyo jambo. Mungu anakataza na kuambia mwili wako ni hekalu lake. Usiweke tumbako, usiweke pombe kwenye mwili. Hivi ni vinaleta mara nyingi kasa katika maisha ya wengi, na wengi wavutaji anapogonjwa anatafuta waombaji, lakini alipokuwa anavuta alidharau waombaji. Mpendwa, pima kutubu. We unayesikia video hii, hata uitume kwa yule rafiki yako. Jambo lingine ni kwamba ili kuepukana na jambo hii, inabidi utazame chakula chako na mitindo ya maisha yako. Katika machakula ambayo mara nyingi imekuwa mbegu ndogo ndogo zinazoota polepole tu katika kuleta magonjwa haya ya kasa. Mnakuwa kukula chumvi nyingi, mnakuwa unapozoea kula mafuta mengi, mnakuwa unapozoea kuweka kwenye mwili wako mafuta, Unayopakaa kwenye mwili inabadilisha rangi ya mwili wako. Wewe ulizaliwa wewe ni mweusi, lakini sijui ni nani amekuloga, unaanza kuweka mafuta inayobadilisha ngozi yako. Hii inakuwa ni mlango wa pekee wa kuleta magonjwa kwenye mwili, ya kuleta magonjwa kwenye mwili wako. Na miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza kutokea mnakuwa saratani ambayo tunaita kasa, inaweza kutokea kwa kupakaa vimafuta vinavyoharibu mwili. Tubuni wapendwa, hiyo mtindo wa maisha inaharibu mwili wako. Kula chakula ambacho kimechaguliwa vizuri. Pima kutazama chakula chako kinakuwa namna gani. Usikule chakula kwa sababu umekutana na chakula, lakini kula chakula kwa sababu chakula hiki kitaleta afya kwenye mwili wako. Ndio maana kati ya machakula ambayo tumejifunza sana na ambayo tunaendelea kutafakari, mnakuwa chakula za afya. Cha kwanza ni matunda, cha pili ni mboga, cha tatu ni vyakula vya asili, cha nne ni nafaka, cha tano ni aina ya kunde, cha tano ni mlo mzuri wenye uwiano. Hii maina yote ya chakula inasaidia kupunguza, kukusaidia kwenda kuendelea na tabia nzuri yenye afya kuliko kufata njia ya tabia ya magonjwa. Yaani katika kujiepusha sana na magonjwa haya ambayo inaweza kutokea, inabidi tujifunze haya machakula yote katika maisha yako yasikose. Jambo lingine, ongeza mazoezi katika maisha yako. Ukiwa mtu ambaye umezoea kukaa, unakaa wewe ni mtembeza pikipiki, bajaji, sijui wewe ni shofa, kila siku tu ni kutembeza, ni kutembeza pikipiki, ni kutembeza, unafanya mwaka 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 juu ya nyingine mwaka, utafika wakati ambapo hii tabia yako, hiyo mtindo wako wa maisha itakuletea matatizo. Ndio maana tujifunze kufanya pia mazoezi. Mazoezi ni kati ya vitu vinavyosaidia wapendwa. Usisubiri dalili za kasa ili uweze kubadilisha mtindo wako wa maisha au uweze kubadilisha mtindo wako wa chakula. Anja fanya ile ambayo unaweza kuiweza kulingana na mibaraka ambayo Mungu amekupa. Kwetu Afrika, wa rafiki zangu Tanzania, Kongo, kwetu hapa kuna utajiri mwingi ambao Mungu ametupa. Ni kwa sababu ya utajiri huu ndio maana hata vita vinaendelea kuzuka kwetu. Kuna chakula chote ambacho Mungu alikiumba hakikosi Kongo. Yaani ukiwa na pesa ndogo, wa pesa ndogo na wa pesa kubwa atapata tu matunda fulani. Ukiwa na pesa ndogo kuna tunda utalipata, ukiwa na pesa kubwa utalipata. Lakini cha kushangaza, kulingana na mibaraka ambayo Mungu amempatia yule mtazamaji, sasa anaenda kununua chakula cha dukani, anaacha chakula cha asili. Hivi vichakula vyote ambavyo vimebadilishwa, vyote ambavyo tunakula vimebadilishwa badilishwa, vimepita kwenye viwanda, vichakula hivi havitusaidie kwa kutupa afya, lakini vinakuwa mlango umefunguka, unakuwa wazi kwa kuleta magonjwa ikiwemo pia kasa. Sasa wapendwa, katika hali ya kiroho tunaweza kufanya nini? Mpendwa, napidi uelewe kwamba maisha yako ni ya thamani sana. Maisha yako ni ya thamani sana. Weusi wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mtu asikudanganye mama mpendwa, nywele zako ni za thamani sana mbele za Mungu. Mtu asikuloge kwamba kwenye nywele zako uweke juu nyingine, ukokote kokote hizi kwa ajili ya kushona, kuweka mambo mengine. Hapo kuna mlango huko na ufungua wa kuleta madhara ya afya kwenye mwili wako mpendwa.